Obi? Hello? We have a little bit of a situation we wanted to run by you.
Mobius! Wow! Great to see you again.
That's what's been happening.
Wow. Time slipping.
Wait, times, you know that?
Yeah.
You've seen that?
Yeah.
Can you fix that?
No. It's impossible to time slip in the TVA.
I know, but we just saw it happen.
Yeah.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa MCU, na tutakuwa na review ya Loki season ya pili episode ya kwanza. Na episode ya kwanza season ya pili ilijaribu kujibu maswali mbalimbali ambayo tuliyaona katika trailer yetu. Na kama hujawahi kucheki sasa hii TV show ya Loki season ya kwanza, hapa chini nitaweka linki ya review zangu zote za season ya kwanza. Na kwa recap ya fasta fasta, tunakumbuka episode ya 6 season ya kwanza, yani Sylvie pamoja na Loki walifanikiwa kuingia katika hii ngome at the end of time, na huko sasa walifanikiwa kukutana na He Who Remains, ambaye He Who Remains sasa ndiye alikuwa kiongozi wa TVA, na madhumuni makubwa kabisa ya He Who Remains kutengeneza hii TVA ilikuwa ni kuzuia Multiverse War. Na He Who Remains anapa historia nzima jinsi gani alivyotengeneza TVA, na vile vile sasa anaeleza kwamba ni yeye ndiye alitengeneza mazingira ya Sylvie pamoja na Loki kukutana na He Who Remains, na vile vile anawapa option mbili, yani option ya kwanza He Who Remains awaachie TVA Loki pamoja na Sylvie ili waweze kuiendesha na kuzuia vita hii ya Multiverse War, au wamuue He Who Remains na kusababisha vita vya Multiverse. Na hapa tuliona mgawanyiko wa Sylvie pamoja na Loki, yani Loki alikuwa hana mpango wowote ule wa kumuua He Who Remains, ila kwa upande mwingine sasa Sylvie alikuwa na mpango wa kumuua He Who Remains. Na tunaona hapa sasa baada ya Sylvie kumtupa Loki ndani ya TVA, tunaona hapa Sylvie anaamua kumuua He Who Remains, na hii kitu sasa ndio inasababisha kugawanyika kwa second timeline. Na mgawanyiko wenye spidi kubwa wa kutengeneza timeline mbalimbali bila shaka ulikuwa unatupeleka katika Multiverse War. Kumbuka kwa sasa ndani ya MCU tupo ndani ya Multiverse Saga. Na tuliona katika episode ya 6 season ya kwanza baada ya Loki kurudi ndani ya TVA, tuliona hapa B15 pamoja na Mobius walishindwa kabisa kumtambua Loki wetu huyu. Na swali la kujiuliza sasa, je, kitu gani ambacho kilitokea hapa ambacho kilisababisha B15 pamoja na Mobius kutoweza kumtambua kabisa Loki wetu huyu? Na kwa bahati nzuri sasa hii episode ya kwanza season ya pili ilijaribu kujibu baadhi ya maswali. Je, ni majibu gani ambayo tuliyapata? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibandaumiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na episode ya kwanza season ya pili inaanzia pale ilipoishia season ya kwanza episode ya 6. Na hapa sasa tuligundua kitu kimoja, kuwa Loki alikuwa in the past, yani ni kipindi ambacho He Who Remains alikuwa akitawala ndani ya TVA, na alikuwa akitawala sasa kwa kujiweka wazi kwa wafanyakazi wake wa TVA. Kumbuka sasa in the present, kama tulivyoona katika season ya kwanza ya Loki, He Who Remains alikuwa akitawala nyuma ya panzia, na hawa watu sasa ambao wanafanya kazi ndani ya TVA walikuwa wakijua kuwa Timekeepers ndio wanawatawala hii TVA. Ila kiuhalisia sasa alikuwa ni He Who Remains, ila in the past sasa He Who Remains alikuwa akitawala TVA bila kutumia timekeepers wowote wale. Na ndani ya TVA sasa kulikuwa kuna masanamu mbalimbali ya He Who Remains, na haya masanamu sasa ya He Who Remains yalikuwa yakionekana hapa yamevaa mavazi ambayo yanafanana kabisa na mavazi yale ambayo tuliyaona ndani ya Quantumania, yani in short mavazi yake yalikuwa yanafanana kabisa na mavazi ya Kang the Conqueror. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa B15 pamoja na Mobius walishindwa kabisa kumtambua Loki wetu huyu kama tulivyoona ndani ya season ya kwanza. Na katika kukimbia kwake sasa tunaona Loki anadondokea kwenye kigari hichi, na kigari kinafanikiwa kugonga hii sura ya He Who Remains. Na kwa sisi sasa ambao tunapenda siasa pamoja na historia, hii inaweza kuwa ni ishara ya kuanguka kwa utawala wa He Who Remains ndani ya TVA. Na baadaye hapa tunaona baada ya Loki kuingia ndani ya center TVA anakutana na Kesi, ila huyu Kesi sasa alikuwa ni kesi tofauti kabisa kama yule ambaye tulimuona ndani ya Loki season ya kwanza.
Ila kabla tujakaa sawa, sasa tunaona hapa Loki anasafiri mbele ya muda, yani kutoka past kuelekea present, na baada ya kwenda ndani ya present sasa ndo anakutana na Cassie yule ambaye tumemuona ndani ya Loki season ya kwanza. Kumbuka sasa Loki season ya kwanza ina take place ndani ya present. Na kitu ambacho kimetokea hapa sasa ni concept moja hivi ndani ya ulimwengu wa MCU tunaita time slipping. Na hii time slipping sasa according to MCU iko tofauti kabisa na time travel. Na kumbuka sasa ndani ya ulimwengu wa MCU tunavyosema mtu kafanya time travel, basi anakuwa anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila kwa bahati mbaya sasa unapofanya time travel unakuwa unatengeneza timeline nyingine. Na hii kitu nitaelezea vizuri kama tukifika katika movie ya Avengers The Endgame. Ila time slipping sasa unakuwa hautengenezi timeline mpya, yani unakuwa unasafiri ndani ya muda katika timeline moja tu na si timeline nyingine. Ila kitu muhimu sasa cha kuongezea hapa, time travel ambayo ipo defined ndani ya MCU iko tofauti na time travel ambayo ziko defined ndani ya movie nyingine. Kwa mfano sasa time travel ambayo ina take place katika movie moja hivi inaitwa Looper ina take place katika timeline moja. Kwa hiyo sasa time travel ndani ya movie ya Looper ni concept inayofanana na time slipping ndani ya TV show ya Loki au time slipping ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kuhusu tofauti sasa wa time travel, time slipping pamoja na glitch ndani ya ulimwengu wa MCU, vile vile pamoja na Sony Cinematic Universe, hii kitu tutadiskasi siku nyingine. Na hapa sasa Loki anatambua nyufa hii ambayo ilikuwepo katika sakafu hii ya TVA, kwa sababu hii nyufa ni nyufa ambayo ilisababisha alipokuwepo in the past. Na hapa anagundua kitu kimoja sasa, kumbe aliposafiri kutoka ndani ya the end of time baada ya kurushwa na Sylvie aliangukia ndani ya TVA ila in the past. Na vitu vyote sasa ambavyo vinatokea in the past vinaweza kuwa na effect in the future. Kwa nini? Kwa sababu Loki anasafiri katika timeline moja. Najua hapa sasa watu wengi watashindwa kunielewa, ila sasa tukienda kureview Avengers Endgame na tukirudi ndani ya Loki season ya pili, nadhani utanielewa vizuri. Na pia hapa Loki aligundua kitu kimoja, yani Cassie alishindwa kujua kabisa hii nyufa ilipatikana vipi. Na hapa anagundua kitu kimoja kuwa kuna uwezekano mkubwa He Who Remains akawa anawafuta kumbukumbu watu wote hawa ambao wanafanya kazi ndani ya TVA. Na hapa pia tunatambua kitu kimoja kuwa Mobius pamoja na B15 ambao wanaishi ndani ya present walikuwepo ndani ya chumba kimoja hivi, Chrono Bay number 3, na ndani ya hicho chumba sasa walikuwa wakidiskasi kitu gani kifanyike ndani ya TVA. Na kumbuka sasa kama tulivyoona katika episode ya 6 season ya kwanza, Sylvie alifanikiwa kumuua He Who Remains, na baada ya kufa kwa He Who Remains sasa kila kitu kilianza kuharibika. Na huu mkutano sasa ndani ya chumba Chrono Bay number 3 ilikuwa ni kwa ajili ya kudiskasi kitu gani kifanyike kusolve hili tatizo. Na cha kuongezea tu hapa kwa wale washikaji ambao wanapenda science fiction, chrono ni term ambayo inatumika kwenye kitu chochote kile ambacho kinahusikana na muda. Kwa mfano sasa, kama tulivyoona katika movie ya Flash tulikuwa na Chronoball, na vile vile kama tulivyoona katika movie ya Quantumania tulikuwa na Chronopolis, na Chronopolis sasa ulikuwa ni mji ambao Kang the Conqueror aliujenga ndani ya Quantumania. Na kwa upande mwingine tunaona hapa B15 pamoja na Mobius walikuwa wakibishana. Yani B15 alikuwa akisuggest kuwa ni wakati muhimu wa kuwaambia wafanyakazi wote wa TVA kuwa wao ni variants na walichukuliwa kiongezwa na TVA kutoka katika timeline zao. Ila kwa upande mwingine sasa Mobius alikuwa anakataa katakata, alikuwa anasema sasa hakuna umuhimu wote wa kuwaambia wafanyakazi wa TVA kuwa wao ni variant, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa timeline waliotoka ni timeline ambayo ilifutwa kabisa ndani ya Multiverse. Na pia tuliona hapa kuna baadhi ya wafanyakazi wa TVA walianza kuuliza maswali mbalimbali. Mfano hapa tunakutana na X5 ambaye aliamua kumuuliza Mobius kuhusu mapikipiki anayoyaona ambao Mobius alikuwa akiyaendesha ndani ya kitabu. Kumbuka sasa Mobius naye pia ametoka katika timeline nyingine, na katika hiyo timeline sasa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mapikipiki haya ya juu ya maji, na alikuwa anauliza sasa, je, ndani ya second timeline haya mapikipiki yatapatikana sehemu gani? Na kiuhalisia Mobius alikuwa hana majibu ya maswali, yani kumbukumbu za maisha yake yote ni maisha ambayo anayafahamu ndani ya TVA.
Na vile vile kama tunakumbuka ndani ya season ya kwanza Ravonna Renslayer aliamua kuingia ndani ya timeline nyingine kutoka ndani ya TVA. Kwa inamaanisha sasa hadi sasa kuna viongozi wapya ndani ya TVA, na viongozi wakuu kabisa ndani ya TVA alikuwa ni general mmoja hivi anaitwa General Dax, na vile vile alikuwa jaji mmoja hivi anaitwa Jaji Gambo. Na wote sasa waliamua kutengeneza mkutano kati ya Mobius pamoja na B15 ili kufanya maamuzi ya nini kifanyike ndani ya TVA. Na baadaye hapa tunakutana na huyu askari namba D namba 90, na huyu sasa ndiye askari ambaye alimpruni Mobius kama tulivyoona ndani ya Loki season ya kwanza. Na hapa tunaona mazungumzo ya hapa na pale kati ya Mobius pamoja na huyu askari D namba 90. Na bila shaka sasa malalamiko yote haya yalikuwa kitua kwa Ravonna Renslayer. Kumbuka Ravonna Renslayer sasa ndiye aliyemtuma huyu askari D namba 90 ili kumpruni Mobius. Na kwa upande mwingine sasa tunaona Loki hapa akiamua kukimbilia kwenye chumba cha mkutano, ila kwa bahati mbaya sasa wakati anaingia ndani ya chumba cha mkutano ilitokea time slipping, na hii time slipping sasa ilimpeleka hadi pande za past. Na kama nilivyosema mwanzo, in the past He Who Remains alikuwa akitawala TVA bila kujificha nyuma timekeepers. Kwa hiyo sasa ndani ya hichi chumba hichi ambacho kinaitwa War Room, hichi chumba kilikuwepo na picha mbalimbali za He Who Remains. Na ndani ya kichumba sasa in the past Loki alifanikiwa kusikiliza tepu hii ya mazungumzo kati ya He Who Remains pamoja na Ravonna Renslayer. Na inavyoonekana sasa katika vita vya Multiverse, Ravonna Renslayer aliamua kushirikiana na He Who Remains kushinda hii vita. Na inavyoonekana sasa ni kipindi ambacho He Who Remains alimpromise Ravonna Renslayer kwa pamoja watatawala ndani ya TVA. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kitu gani ambacho kilisababisha Ravonna Renslayer kuwa jaji wa kawaida ndani ya present na sio kiongozi kama alivyokuwa promised na He Who Remains in the past. Majibu ya maswali tunaweza kuyapata katika episode zinazofuata. Na kwa upande mwingine tukirudi in the present, katika hiki kichumba ambacho alikuwepo Loki in the past, kulikuwa kuna mazungumzo kati ya majaji pamoja na majenerali wa TVA. Na ni kipindi ambacho sasa hao viongozi wa juu kabisa wa TVA walikuwa washajua kuwa wao walikuwa ni variants kutoka timeline mbalimbali, na vile vile walikuwa washajua kuwa sasa timekeepers walikuwa ni feki, ila walikuwa hawajui sasa nani yuko nyuma ya hawa timekeepers, yani nani ni kiongozi wa juu kabisa wa TVA, na ni kitu ambacho Loki alikuwa akifahamu. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, Loki pamoja na Sylvie walikuwa wanajua kabisa kuna mtu mmoja anayeitwa He Who Remains ndiye ambaye alitengeneza hii TVA. Na kwa bahati nzuri sasa time slipping aka muda telezi unatokea kwa Loki in the past, na Loki anateleza kutoka past kuelekea present. Na kumbuka sasa hii time slipping haichange location. Kwa hiyo sasa ile location ambayo alikuwepo Loki in the past ndio itakuwa hiyo location ya Loki atakayotua in the present. Na kumbuka haya maongezi kati ya majaji pamoja na majenerali ilikuwa ndani ya chumba hichi kinachoitwa War Room, na vile vile in the past Loki alikuwepo ndani ya War Room. Kwa hiyo sasa alivyoteleza kutoka past kwenda present aliingia moja kwa moja ndani ya War Room. Na alipoingia ndani ya hii room sasa alifanikiwa kuexpose sura ya He Who Remains kama alivyoiona in the past. Na hapa sasa viongozi wote hawa ndani ya chumba, yani mageneral pamoja na majaji, wakajua kuwa kuna mtu anaitwa He Who Remains ndiye ambaye alitengeneza TVA, yani yeye ndiye aliyowaiba kutoka timeline mbalimbali na kuwaleta ndani ya TVA na kuwafanyisha kazi. Na Loki sasa anasisitiza kitu kimoja kuwa He Who Remains pamoja na variants wake wanakuja, na inamaanisha sasa ujio wa watu ni ujio wa vita ndani ya Multiverse. Na General Dax sasa anasisitiza kitu kimoja, yani haijalishi nani ambaye anatawala ndani ya TVA, ila hatari ya Multiverse inajulikana, na ni majukumu yao sasa kupruni hizi timeline zote ili kuokoa maisha ya Multiverse. Na General Dox anaamini kitu kimoja, ili aweze kusolve hili tatizo basi bila shaka lazima amtafute Sylvie. Yani Sylvie ndiye alisababisha matatizo yote haya baada ya kumuua He Who Remains. Na tunaona hapa sasa Loki anamhadisia Mobius matukio yote yale ambayo yalitokea ndani ya episode ya 6 season ya kwanza, yani baada ya kufanikiwa kumuua Alioth waliingia moja kwa moja ndani ya End of Time na kukutana na He Who Remains.
Na tukiachana sasa na ile tatizo la He Who Remains, tatizo la kwanza kabisa la kusolve ni kusolve tatizo hili la time slipping. Na ili waweze kusolve tatizo sasa inabidi waende kumcheki mchezi mmoja hivi anaitwa Ouroboros. Na Ouroboros sasa alikuwa akiishi katika floor ya chini kabisa ndani ya TVA, na inavyosemekana sasa mtu wa mwisho kukutana na Ouroboros alikuwa na Mobius, na ilikuwa ni zaidi ya miaka 400 iliyopita. Na Ouroboros sasa alikuwa ni kama mtu wa teki ndani ya TVA. Na cha kuongezea tu, Ouroboros inamaanisha ni nyoka anayekula mkia wake, au kwa lugha ya kimahesabu tunamaanisha infinity. Na infinity sasa maana yake ni alpha na omega. Kwa inamaanisha sasa kuna uwezekano mkubwa Ouroboros akawa na information zaidi kuhusu TVA kuliko mtu yoyote yule ndani ya TVA. Na inavyoonekana sasa kama hajakutana na watu mbalimbali ndani ya TVA kwa zaidi ya miaka 400, inaweza kuwa indicator kuwa Ouroboros akawa hajafutwa kumbukumbu zake nyingi ndani ya ubongo wake kama wafanyakazi wengine wa TVA. Na kwa bahati nzuri sasa, baada ya Mobius pamoja na Loki kukutana na Ouroboros AKOB, wanatambua kitu kimoja sasa, ili waweze kusolve ile tatizo la time slipping ambalo linamkumba Loki wetu huyu, walikuwa wakihitaji kifaa kimoja hichi kinachoitwa Temporal Aura Extractor. Na kwa wale washikaji sasa ambao walikimbia physics na vile vile kukimbia masomo ya engineering chuo kikuu, temporal inamaanisha time. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa ukisikia neno temporal inamaanisha time, na temporal aura extractor yani ni kifaa ambacho kina extract aura, ambayo hii aura sasa ni function of time. Na hii aura sasa ndani ya ulimwengu wa MCU ni kama signature ya kila variant ndani ya Multiverse. Na hii concept ya aura sasa tuliiona katika season ya kwanza ya Loki, pale Loki alipokamatwa na kuingizwa ndani ya mashine, ambayo hii mashine sasa ilifanya extraction ya aura au signature ya Loki ndani ya MCU. Na vile vile sasa tunasema hii aura ni function of time kwa sababu kila variant ana aura yake. Kwa hiyo sasa kama variant alikuwa na uwezo kusafiri kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine au kutoka past kwenda future, basi aura yake pia inaweza kusafiri kutoka past kwenda future au kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Ndio maana sasa Ouroboros akakiita kifaa Temporal Aura Extractor. Na kwa bahati nzuri sasa Ouroboros AKOB anafanikiwa kutengeneza a Temporal Aura Extractor, na alifanikiwa kutengeneza sasa baada ya kutokea information exchange kati ya present pamoja na future. Na kitu ambacho kimetokea hapa sasa ni concept moja hivi ndani ya sci-fi au ndani ya ulimwengu wa physics ambao tunaita Bootstrap Paradox. Na hii concept nitaelezea vizuri kama nikifika katika movie moja hivi inayoitwa Predestination. Najua hapa sasa watu wengi sana nitakuwa nimewaacha, ila jua kitu kimoja sasa, ili waweze kusolve ili tatizo la time slipping la Loki, basi walihitaji mashine inayoitwa Temporal Aura Extractor, yani iweze kumkwangua Loki kutoka past kuja present. Na ili mashine sasa iweze kufanya extraction ya aura ya Loki wetu huyu, ilikuwa lazima sasa Loki ajiprune ili awe nje ya timeline, na vile vile sasa Mobius atumie hii mashine ya Temporal Aura Extractor ili aweze kumuextract Loki nje ya timeline na kumuingiza ndani ya present. Ila vitu vyote hivi vilikuwa lazima vifanyike katika mashine moja hivi inayoitwa Temporal Loom. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa siku zote katika ulimwengu wa sci-fi ukiona neno temporal linamaanisha time. Kwa hiyo sasa temporal loom ni kitu ambacho kinahusika na time, na hii loom sasa ni neno fulani hivi la lugha ya mashenzini, ambapo kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili tunaweza sema ni kifaa ambacho kinahusika na ufumaji au msokoto wa nyuzi mbalimbali. Na hapa sasa tunagundua kitu kimoja sasa, hiki kifaa cha temporal loom ni kifaa ambacho kinatumika kubadilisha concept ya time hii na kuingiza ndani ya second timeline na kuibadilisha kuwa ulimwengu hizi ambazo tunaziona ndani ya Multiverse. Na vile vile pia tunagundua kitu kimoja, baada ya Sylvie kumua He Who Remains kama tulivyoona katika episode ya 6 season ya kwanza, hiki kitu kilisababisha hii temporal loom kuishiwa nguvu, yani ilikuwa ikiprocess timeline nyingi kuliko uwezo wake, na hii kitu sasa ndio ilikuwa inasababisha time slipping ya Loki. Na hii mashine sasa ya temporal loom bila shaka ilitengenezwa na Victor Timely kama tulivyoona katika trailer yetu.
Na Ouroboros sasa anaamua kusolve ama matatizo mawili. Na tatizo la kwanza time slipping ya Loki, na tatizo la pili sasa ni kuilinda TVA na kuongeza uwezo wa hii mashine ya Temporal Loom ili iweze kuendo timeline nyingi zaidi. Na hapa sasa anamkabidhi Loki kifaa moja special hichi kutoka ndani ya time stream na kumrudisha ndani ya present. Ila kwa bahati mbaya sasa time slipping inatokea na anamchukua Loki kutoka present na kumpeleka future. Na kwa upande mwingine Mobius alifanikiwa kuingia ndani ya Temporal Loom. Na kumbuka sasa hii sehemu ya Temporal Loom ni sehemu moja hivi ya hatari sana, na kama tulivyoona warnings hapa kabla ya kuingia ndani ya huu mlango. Na kweli sasa Mobius anafanikiwa kuingia ndani ya Temporal Loom na vile vile anafanikiwa kutengeneza connection kwa ajili ya kufanya extraction ya Loki wetu huyu. Ila swali linakuja sasa, ili Loki aweze kufanyiwa extraction ilikuwa lazima awe pruned, na kwa bahati mbaya sasa in the future Loki anashindwa kabisa kupata location ya mashine special kwa ajili ya kujipruni. Ila kwa bahati nzuri sasa, baada ya kusikia mlio wa simu na kwenda kule, anakutana macho kwa macho na Sylvie wetu huyu, na kabla hajakaa sawa kuna mtu nyuma huku anampruni, na baada ya kuwa pruned sasa, kwa bahati nzuri anafanyiwa extraction na Mobius in the present. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, ni nani ambaye alimpruni Loki in the future? Majibu haya maswali tutayapata katika episodes zinazofuata. Ila theory yangu sasa, kuna uwezekano mkubwa mtu ambaye alimpruni Loki atakuwa ni variant nyingine kabisa ya Loki, na hii variant ya Loki sasa itakuwa inafanya kazi na huyu Sylvie ambaye tumemwona hapa. Na vile vile ni muda ambao General Dox huyu alikuwa akiandaa jeshi kwenda kumsaka Sylvie, na ni muda ambao pia Loki anamwambia Mobius kuwa ni muda mwafaka wa kumtafuta Sylvie. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, yule Sylvie ambaye tulimuona katika episode ya 6 season ya kwanza ambaye alimuua He Who Remains kwa sasa yuko pande gani? Na majibu ya maswali tuliyapata ndani ya post credit scene. Ya ndani ya post credit scene sasa tunamuona hapa Sylvie wetu huyu ambaye alimuua He Who Remains anaingia katika branch timeline pande za Broxton, Oklahoma mnamo mwaka 1982. Na tuliona MCU hapa wakisisitiza kuwa hii ilikuwa ni branched timeline, yani timeline ambayo ipo nje ya sacred timeline. Yani inamaanisha sasa hii ni timeline ambayo haikubaliki kwa sheria za TVA. Na bila shaka sasa haya ni maisha ambayo Sylvie alikuwa akiyatamani, yani maisha ya utulivu, maisha ya kuwa na marafiki na maisha ya kupata mapenzi. Na kama tulivyoona sasa ndani ya trailer mbalimbali, Sylvie atakuja kufanya kazi ndani ya McDonald's. Na huo sasa ndo unakuwa mwisho wa review yetu hii ya season ya kwanza episode ya pili. Na kwa ujumla hii episode ilikuwa iko fresh na ilijaribu kujibu baadhi ya maswali yetu. Na kwa episode ya pili tukutane tena wiki ijayo. Stay tuned.